Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Kikubwa kwanza mimi naweza kusema kitu kimoja. Kwanza mimi nawapongeza kwa wanasimba kwa kuweza kuheshimisha taifa letu, kwa sababu katika nchi 56 ni timu kutoka nchi 8 zinashiriki Super Cup, na ukiangalia kwa Tanzania iko Simba, kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Simba. Kwa hiyo tuwapongeze sana. Lakini pia ukija katika swala zima la Simba katika kuweza kufanya kushinda hizi mechi mbili zilizopita, kushinda 4-2 dhidi ya Mtibwa, lakini kuweza kupata ushindi wa goli 2 zile kupelekea magoli 6, yani ndio ambayo imekuja kupa morali wana Yanga, hata wachezaji kujituma na kujitoa kwa nguvu zote, na ule uwezo wanaonesha wachezaji, zile ni jitihada ambazo uwezo wanaonesha wana nani, wana Simba. Kwa hiyo sisi kikubwa tunachoomba tu wana Yanga tuendelee kupambana na kuongeza nguvu na kuongeza kasi ili tuweze kufika mbali. Lakini pia niwaambie, aliondoka Mayele, akaondoka Faisal, wakasema Yanga imekwisha baada ya kuondoka kwa Mayele, hakuna wafungaji. Lakini niwaambie shida sio Yanga, sio Mayele pale ndani ya Yanga, shida si mchezaji, bali shida ni Engineer Hersi Said ambaye ndiye anatuletea vifaa vikubwa. Kwa hiyo hata akiondoka nani kesho, kama engineer tabaki, atashusha vitu vizito. Asante.
Akiondoka GSM hakuna tatizo.
Akiondoka GSM, Rostam Azizi yupo pale atashika mpira. Aliondoka Manji tukasema tumekwisha.
Kwa hiyo waondoke wote, ile engineer abaki.
Yeah. Na pengine mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani endapo kwa mfano tunasema ligi ndo inafika tamati leo hii, wewe unadhani bingwa nani?
Yanga.
Na lakini pia ukiangalia tukilinganisha katika tuchukue miaka miwili iliyopita, mwaka juzi, mwaka jana, mechi ya kwanza na ya pili, leo hii goli kama hizi 10 kwenye mechi mbili, Yanga tulikuwa nazo
Hapana.
au timu yoyote?
Unataka kusema kwamba mwaka huu Yanga moto wa kuotea mbali.
Na nikwambie kitu pale, kwanza mimi naomba kwanza Watanzania wapatake radhi pale Chamanzi, pale hapaitwi Chamanzi tena, pale panaitwa Muhammad wa tano.
Muhammad
Watano.
Kumebadilishwa.
Yeah. Na mimi naamini kabisa tuongee hata na engineer au ushawishi uongozi wa Azam, ule uwanja waite tu Muhammad wa tano. Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tumeshinda goli 15 kwenye mchezo mmoja.
Tano tano.
Kwa nini tusiite Muhammad wa tano? Na mimi nikwambie kitu kingine, kwanza wana Simba wamshukuru Muhammad Mkono kule Tanga. La sivyo unajua Yanga kipindi cha kwanza ikisha kufunga goli moja, kipindi cha pili unapigwa magoli 4. Sasa ile goli la Clement Mzize lingekubalika. Ndio maana hata kipindi cha pili yule mchezaji wa Yanga aloshinda goli jingine likakataliwa. Yaani kwa maana anataka kugeuza kibao tena, kwa kuwa tumewakosa kipindi cha kwanza refa kabeba, basi kipindi cha pili tuanze na moja. Yaani ile moja ni kama fungua dimba. Sijui umenipata? Hata kwenye gari unaweza kuanza na gia namba 1 alafu unakuja mpaka namba 5, ndo Yanga hiyo.
Bwana, ukiangalia sisi tunaelewa ndugu yetu kwamba hauoni vizuri. Wewe mpira unaonaje ndugu yangu mpaka unachambua hivi?
Aha, kwanza nikwambie kitu. Mimi kwanza naupenda mpira. Na mimi nikiambiwa niende jela miaka 30 niache Yanga, labda niende klabu yoyote hata Simba, mimi naambia hakimu ongeza miaka 20.
Yaani ongeze uwe jela.
Miaka 50 nikafe huko huko kuliko kuiacha Yanga. Kwa hiyo kwanza mpira, na kuna siku itafika pale Yanga kila mtu anafunga. Kuna siku Diarra naye atakuja kufunga goli. Diarra atakuja kufunga, na taarifa za chini chini wana Simba washapeleka ofa kwa Yao Yao.
Wana Simba wanamtaka.
Yeah. Mara wamemkosa Msuva, kakimbia huko Algeria.
Wana Yanga mtamwachia?
Nikwambie kitu. Yaani sisi kwa wana Yanga nikwambie bora aondoke engineer.
Tunaweza tukakosa vifaa, lakini mchezaji kwetu si kitu. Na wewe ukiangalia, mimi kusema kweli napenda kuwa msema ukweli. Usajili huu mimi niliubeza wachezaji waliokuja, nilifanyaje?
Uliubeza. Ukasifia wa mtani wako.
Wa Simba. Na mimi niwaambie wana Simba waache kusajili wachezaji airport.
Eh?
Yeah. Kwa sababu unauzwa mbuzi kwenye gunia, ndio hiki kilichotokea.
Kwa kusema mtani wako kauziwa mbuzi kwenye gunia.
Yeah. Wewe jiulize kwa nini Fabrice Ngoma aweki kibuyu kama mzee wa kibuyu hapa alipoondoka kuongea hapa. Kwenye mpira siku na kuweka kibuyu ile. Lakini Fabrice Ngoma mguu anauficha kwa nini? Na huyu Shemaloni ni beki mzuri sana. Ila mimi nawaambia wana Simba wamshauri aache kutaka naye kwenda kufunga magoli, itamkosti.
Itamkosti.
Yeah.
Kwanza mimi sio mshabiki.
Wewe sio mshabiki. Lakini mpira unauona vile ambavyo upo.
Mpira unauona jinsi unavyoona.
Kwa sasa hivi kwa sababu wewe sio mshabiki, wewe ndo mzuri, wewe utakuwa unaongea vitu ambavyo sahihi kweli kweli. Kwa unavyokiona sasa hivi hii ligi kajitapa Yanga hii Yanga nini, Simba nao wanajitapa, Simba hii Simba hii. Wewe unaona nini kwa jicho ambalo sio la kishabiki?
Mimi timu yangu Manchester tu ndo nalia nayo basi.
Kwa hapa Tanzania sasa, kwa unachokiona.
Kwa Tanzania unachokiona, acha mvua inyeshe tutajua wapi kunapovuja. Acha mvua inyeshe tutajua wapi kunapovuja.
Usikie mechi ya Yanga ya Simba hauendi kuangalia.
Mechi ya Yanga ya Simba sio kuangalia. Mimi naenda mpirani.
Unaangalia.
Naangalia mechi zote
Katika mechi ambazo umeziangalia mpaka sasa hivi za Yanga na Simba.
Kwa sababu wenyewe wanasema kila mechi timu inakutana na Yanga ni mbovu. Kila timu inakutana na Yanga ni mbovu. Nasubiria timu nzima niione.
Na kwa Simba napo? Na kwa Simba napo?
Kwa Simba. Kwa Simba amecheza na Mtibwa, nimeangalia uwezo wao. Amecheza na nani ya Dodoma Jiji, nimeangalia uwezo wao. Kwa hiyo Azam nimeangalia, amecheza na Kitayosa, nimeangalia uwezo wao. Nimeangalia na juzi amecheza na Prison, nimeona uwezo wao. Lakini katika timu tatu hizi zinavokuzana zote, timu moja ishaaga klabu bingwa, Azam haipo kimataifa, kabakia Yanga, kabakia Simba, kabakia na Singida. Hao wote wanaenda kimataifa. Tuangalie perform yao kimataifa ikoje. Kwenye ligi nimeangalia Yanga amepata ushindi wa goli 5, kapata tena ushindi wa goli 5, Simba akapata ushindi wa goli 4 na akapata tena ushindi wa goli 2, Azam akapata ushindi wa goli 4, akapata tena ushindi wa goli 3. Kwa hiyo ukichanganya katika wote hao wakubwa wanaofukuzana, mmoja ndio unaona kidogo ana perform ya magoli mengi.
Ambaye ni Yanga.
Ana goli 10 mechi 2. Sasa sijajua huko mbele tena kama magoli 10 matano matano yataendelea, manne manne yataendelea, kwa sababu kila timu unazosema nayo ni mbovu. Sasa tujajua wazima ni wakina nani.
Mbona kama mwananchi mwenzako huyu ila anajificha ficha.
Labda nikusimulie kitu kimoja. Ukizaliwa Tanzania lazima uwe Yanga. Yaani kama dini ya Kiislamu ukibatizwa ndo unabadilika. Sawa. Kwa hiyo hao wote hao nakwambia Simba lazima wanaanza kupitia Yanga. Huwezi ukaa nchi bila kuzaliwa kwa Yanga. Si ushanielewa? Alafu ukizungumza mechi za kimataifa ndugu yangu, hii kalili hapo utakuja kunitafuta Yanga inacheza nusu finali.
Yanga nusu finali. Bwana chembe chembe za Yanga kidogo zinaonekana.
Kwamba
Yanga kila anacheza naye ni mbovu. Huyo mzuri na aje sasa?
Unajua kila mtu na mtazamo wake kimpira. Si unanielewa? Huyu mtazamo wake akasema Yanga atafika nusu finali. Atakuja wa Simba atakwambia Simba itafika finali. Kila mtu na mawazo yake. Kwa anaambiwa akili akiambiwa usichanganye, changanya na umeelewa? Akili akiambiwa changanya na nini? Kwa hiyo kimpira, kiutaalamu mpira unachezwa kwenye pichi. Tuangalie pichi itafanya kazi yake.
Bwana ni mashabiki wa soka hapa station nilikuwa nikizungumza nao, na mimi nafunga kwa staili hii kwa siku hii ya leo. Muda mwingine tutakutana tena hapa hapa station katika kijiwe kikubwa cha mashabiki. Asante.